TV, we believe in change. Asante.
Yes, mtazamaji wa Malula TV, hujambo na karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Kijanja Zaidi. Kipindi kinaitwa Jukwaa la Vijana. Tuweze kujadili mambo mengi sana ambayo vijana wanafanya, shughuli mbalimbali za kuhakikisha mkono unaenda kinywani. Unaambiwa kwamba ukiitwa itika. Sasa hapa leo hii tumefanya namna ya kuweza kumuita ndugu yetu Wabantu na kuweza kufahamu mambo mengi zaidi ambayo anajishughulisha nayo. Of course yawezekana umekutana naye mtaani ukanajiuliza Wabantu Wabantu inakuwaje Wabantu, lakini leo Malula TV tumeweza kufanya namna, tumeweza kukutana naye mwamba huyu hapa. Bwana, mambo ni aje?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kizazi sana.
Kizazi sana, tunamshukuru Mungu mzee.
Unajua bana, mtaani mara nyingi tunakuwa tunasikia Wabantu Wabantu. Of course hata mimi mwenyewe nakuwa nasikia Wabantu. Ni jina halisi ama inakuwaje?
Jina langu naitwa Denis Wabantu, kijana kutokea BK.
BK.
Ndio.
Kwa maana hiyo BK ina maana nyingi mzee.
Bukoba, yani kwa kirefu.
Bukoba. Bwana, hapa Shinyanga kwanza tungependa kufahamu shughuli ambayo unaifanya.
Shughuli yangu kubwa zaidi ni kaka mpambanaji, nafanya ni mjasiriamali mdogo mdogo, nauza ndizi, matunda, lakini pia ni kijana komedia.
Bana.
Niko kwenye tasnia.
Kwa hiyo una vitu viwili kwa mpigo, si ndio hivyo bana? Komedia lakini pia ni kaka mpambanaji. Kwa nini unajiita kaka mpambanaji?
Kwa sababu kazi yote ile ndugu yangu tunapiga, ndio maana naitwa Wabantu mkubwa wa kazi. Yani kazi yote ikitokea tunapiga. Ukiniita kibarua cha ujenzi tunapiga. Ukiniita sijui namna gani, sijui mchongo gani umetokea, ili mradi tusivunje sheria ya nchi mkuu. Lakini kitu chochote kinachohusiana na hela tunaingia, tunapambana.
Bana, hongera sana kwa upambanaji huo mzee wangu.
Haina noma mzee.
Tungependa kwanza kulifahamu Wabantu, yani inakuwa ina maana gani zaidi kikwenu kwenu yani? Maana najua majina huwa yana maana zake halisi.
Wabantu sio Wabantu kinyumbani, nyumbani tunasema Wabantu.
Wabantu ikiwa na maana
Ikiwa maana yake ni wa watu, yani kijana wa watu. Yani toka mimi nizaliwe kutoka tumboni mwa mama yangu. Mkuu kuwa makini, nilizaliwa nikiwa kijana wa watu yani. Mpaka dakika hii. Vita ni vikubwa lakini bado ni kijana wa watu tu.
Kwa mapambano yanakuwa yanaendelea kama kawaida.
Kama kawa tunapambana lakini hatujawahi kutoka bila kumshukuru Mungu mzee. Vita ni vikubwa mjini.
Okay, bana, kuna jambo moja sana mara nyingi huwa nakaa najiuliza. Tulio wengi hapa mjini ni kama ni watu wakuja hivi. Tunatoka sehemu mbalimbali tunakutana kama maeneo haya. Of course kutoka Bukoba mpaka Shinyanga, naamini kwamba ni jambo kubwa sana kwa upande wako. Hii huwa inaleta maana gani mtu anapotoka sehemu alikozaliwa na kwenda sehemu nyingine?
Na nadhani kuna kitu kinaitwa maisha. Maisha bwana ndio yanasababisha yani tusogee sehemu mbalimbali. Leo hii niko Shinyanga lakini kesho kutwa utanikuta Mtwara, utanikuta hata nimevuka nchi, nimeenda hata Kenya. Lakini si vyote hivi ni kwa swala la kutafuta mpunga mzee.
Mambo ya pesa nini mapene inakuwa kizazi sana.
Sio mapenzi, yani mapene yani nanile kutafuta hela huko. Yani ndio tunakutana na watu mbalimbali hivyo hivyo yani kwenye kupambana. Lakini ukikaa sehemu moja, sio kwamba kule tulikotoka hakuna hela au hakuna maisha, yapo.
Na ndiko ambako nilikuwa nataka nielekee huko kwa sababu tunafahamu Bukoba bana ni Kagera kwanza ni mkoa ambao unajua kuna watu huwa wanachanganya sana kati ya Kagera na Bukoba. Hebu tuweke wazi, mkoa ni upi hapo?
Mkoa ni Kagera, Bukoba ni wilaya. Au wilaya Muleba, Bukoba, Karagwe, Kayanga kule. Yani kama unavyoelewa, usije ukasikia Musoma ukafikiri ni mkoa. Mkoa ni Mara mkuu.
Kumbe kuna majina fulani hivi yanakuwa amazing sana.
Kwa yametrend tu. Mtu ukimwambia mimi naenda Kagera kweli, unamwambia naenda Bukoba, kumbe wewe ni na mazumuni unaenda Ngara au unaenda Muleba, lakini unaongelesha eti Bukoba.
Bana, lakini tuone sasa kwa upande wa kibiashara. Tunafahamu bwana mkoa wa Kagera mara nyingi ndizi zinakubalika sana, lakini umeona kuna jambo kubwa sana hapa Shinyanga. Ni kwa nini umetoka huko na pengine ukaja ukafanya biashara huko?
Soko, unajua hata biashara ninayofanya ni biashara ya ndizi, biashara inayotokea nyumbani. Kwa hiyo kiukweli hapa kuna soko la hiyo biashara. Kule nyumbani unakuta kila mtu anazo, ndugu yangu, kila mtu amelima. Lakini huku watu hawajalima, ukame kama unavyoona. Kwa hiyo unaangalia kitu ambacho ni adimu sehemu, ndio unakuja kufanya hiyo sehemu. Sasa unafanya yani inakuwa vizuri zaidi.
Okay, kuna kijana ambaye anatizama sasa hivi kupitia Malula TV. Of course kuna jambo anahitaji sana kuweza kulifahamu kutoka kwako, lakini pia kuna kujifunza mambo mengi sana kutokana na kile ambacho vijana wanahitaji kufikia malengo yao, ndoto zao, inakuwa kizazi sana. Lakini kikubwa zaidi, hebu tuanzie hapa.
Kwa mfano wewe kwa biashara ambayo unaifanya ulianzaje mpaka ukakamilisha kwamba sasa hivi naingia mjini kuanza biashara? Ilikuwaje kwaje yani hapo mwanzo?
Kwanza biashara yataka moyo. Sikuanza na biashara hii ya ndizi ambayo unaona. Nimeanza na biashara ya vitunguu, nilikuwa nafanyia nguzo 8 kwenye mwaka 2019. Lakini mambo fulani yale yakaniponza ndugu yangu, nikadondoka.
Mambo gani hayo mzee? Hebu tutonye hapo mzee. Tutonye hapo mambo gani hayo?
Mambo ya mtoto wa mtu mmoja aliniingiza kwenye penzi, alafu nilikuwa mgeni kwenye hayo mambo. Sijajua kucheza vizuri hizo karata. Kwa hiyo nilikuwa napata tu hela na mwisho wa siku nikadumbukia kabisa.
Unakuwa unahamisha tu mzee.
Nahamisha mzee. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafilisika kabisa. Lakini sasa kwenye kufilisika ndio nikaja kunyanyuka kwa mara nyingine sasa ya kuingia kwenye biashara ya ndizi nikiwa na uchungu. Kwa hiyo ndio nikajifunza nikaingia pia, lakini nashukuru Mungu ile ikanipenda.
Tayari umeshajifunza mzee.
Kwa hiyo na watu wakaitikia mpaka sasa hivi nakopita na nijua kama kaka muuza ndizi. Ila dada zangu wanadharau. Kaka gani huyo unanipenda kuuza ndizi?
Bwana shikilia kwanza hapo hapo kwanza. Unajua wakati unaingia Shinyanga ulianza na biashara hiyo hiyo ya vitunguu tu?
Of course mimi sio nimekuja Shinyanga nikaanza na biashara kabisa. Nakumbuka nimekuja nimepokelewa, nimeletwa na mama mmoja hivi nesi. Anaitwa Rehema. Nilikuwa nafanya kazi za ndani mkuu.
Bana. Kwamba wanakuita house boy.
Usiboi ndio. Kwa hiyo yule mama alikuja akanibeba na akanipaga baadaye, baada ya kukaa kama miaka 3 akaja akanipa mtaji wa vitunguu, nikaenda ukadumbukia. Yule mama asamani. Mtoto wa mtu aliniponza. Shaona bwana. Lakini baadaye akasema kwa sasa wewe kama nimekubeba na umeweza kuangamiza hii biashara, hela yangu imepotea, utajua mwenyewe. Sasa baadaye nikapata kibarua cha ujenzi. Nakumbuka kuna sehemu walikuwa wanaweka geti za kusukuma hivi. Nikapataga kama 35,000.
Kazi yako ya kwanza kabisa mzee.
Kazi yangu ya kwanza kabisa nikapata 35,000, lakini kwa hapa hapa Shai, lakini nilikuwa nataka nijiajiri, bado nina uchungu wa kujiajiri.
Kwa hapa hapa Shinyanga au?
Si kwamba sijashindwa. Yule mama ambaye alinipa mtaji mara ya kwanza aone kwamba sijashindwa na sitamwangusha safari hii. Kwa hiyo nikaenda kwa hela ya kwangu ambaye nimeipata kwa uchungu. Unajua cha kupewa unakuwa hujapata nini?
Uchungu.
Uchungu. Kwa hiyo nilivyoenda na ile 35 nikaenda na kununua mkungu, nikanunua 25,000. Nakumbuka kipindi kile zilikuwa ziko hivi. Kwa hiyo nikaingiza mtaani nikapata 23. Unaona mambo ni magumu sana haya mzee. Kwa hiyo nilipopata 23 nikarudi kwa yule jamaa sokoni kule. Kaka mmoja anaitwa Mwanga. I mean respect sana kule kwenye hii kazi. Kwa hiyo akanambia usikate tamaa, yani biashara iko hivi, utapata faida tu. Utapata hasara. Nikasema siku ya kwanza tu nimepata hasara. Akasema sasa hivi chukua wa 20. Alafu nenda ujaribu. Nilivyochukua 20 nikatoa 30. Nikapata hamu sasa, nikaendelea mpaka dakika hii nimesimama mzee.
Bwana shikilia hapo hapo mtazamaji wa Malula TV, na hapa bado tupo kwenye jukwaa la vijana, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe kijana kuweza kuzungumza mambo mengi sana, pilika pilika za hapa na pale ambazo umepitia, mambo mbalimbali ambayo umeyapitia. Nipo na Wabantu, moja kati ya vijana anajiita kaka mpambanaji. Kiukweli kuna more story zaidi ambayo nimeipata kutoka kwa mshikaji hapa, lakini mimi nikwambie tu ya kwamba endelea kutizama Malula TV, tunaendelea kushine, tunaendelea kuenjoy bwana, pindi la kijanja zaidi ambalo linakupa nafasi ya wewe kufahamika kwa upande wa Shinyanga. Unajua umezungumza swala zima la houseboys, ndio? Ilikuwa houseboy kwa upande wa Bukoba ama ni hapa Shinyanga?
Ilikuwa ni hapa hapa Shai. Huyu mama yuko hapa na niseme ukweli hatujaachana. Kiukweli bado ananisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninavyo sikuje navyo mjini. Yeye ameweza kunisaidia mpaka dakika hii, hata nikiwa na jambo langu naweza nikaenda kwake nikapata mawazo, lakini pia hata swala la kifedha kama nimepungukiwa anaweza akanisaidia, aidha kunikopesha au kunisaidia ili nifanikishe pia.
Lakini ningependa kufahamu kitu kimoja. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo umeyazungumza, lakini sijajua kwa kina zaidi kwamba yule mama ni ilikuwaje mpaka mkawa mnawasiliana na mpaka mkaja mkajuana mpaka anakupa support namna hii. Kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapo ama inakuwaje, au mawasiliano yalikuwaje kutoka kule Bukoba kuja hapa?
Kule nyumbani yani yule mama ameniona nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo ile ilikuwa family friend, unavuka nyumba mbili unaingia kwao, yani alikozaliwa. Japo yeye hakukulia BK, amekulia Dar, lakini alivyokuwa anakuja ile likizo ile.
Kwa sababu alikuwa ameshaajiriwa kiserikali. Kwa hiyo huko kuja likizo kusalimia labda wazazi, ndugu, ananiona kama kijana, alafu alikuwepo mdogo wake alikuwa rafiki yangu mimi. Kwa hiyo wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Kwa hiyo kiasi kwamba alikuwa ananiona pale nyumbani, yani family, alafu pale walikuwa na kauwezo. Kwa hiyo si unajua sisi kule kwetu vijijini zile familia ambazo za chini mara nyingi tunapenda kusogelea watu wenye kauwezo, unakuta siku zingine kaandazi nini nini, ndio hivyo.
Kwamba sogea sogea kidogo tukae nini.
Kwa hiyo alikuwa ananiona. Kwa hiyo hata ilivyotokea kwenye swala la mizunguko maisha, siku moja akaenda nyumbani akakuta kijana yule alishaendaga Tarime. Mimi nilivyomalizaga shule sikuja Shai. Nilianzia mkoa mwingine. Kwa hiyo alikuta nimeshaenda Tarime, akasikitika kweli. Alifaulu shule yule, akasema hamna, ameenda Tarime kufanya kazi huko. Sasa hakujua hata kazi gani, lakini kule nilikuwa nafanya kazi hizo hizo.
Za house boy.
House boy, lakini baadaye nikaanza kuuza kwenye duka la spare za magari. Kwa hiyo sasa alivyokuja kurudi mara ya pili akasikia kwamba yamenishinda nimerudi. Kwa hiyo ndo akafanya utaratibu, akaongea na bi mkubwa. Bi mkubwa wakawasiliana, akaniambia kwamba anaweza akaja Shai kunisaidia, lakini kipindi hicho nakumbuka kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anakaa naye. Yule kijana si unajua baadaye akishakuwa wanaota mabawa, sasa naona mimi ndo mimi.
Kama nikajitegemea.
Sasa akawa amembadilikia ghafla tu, lakini yule mama sasa alishindwa cha kufanya kwa sababu pale nyumbani alikuwa mwenyewe, akabidi amwambie, amshawishi bi mkubwa wanitumie nauli nije kufanyaje, kumshikia ile nyumba yake au kumwangalizia mazingira, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki. Yaani nilikuwa sitaki tena hizo kazi, nilikuwa nishakata tamaa. Unaona bwana?
Na umefanya kwa muda gani?
Kwa huku Shai kule.
Kule.
Kule nikaa miaka 4. Kwa hiyo nilikuwa na experience kwenye hizo kazi, lakini sasa yeye alivyoondoka na yule jamaa kama ameondoka, mimi nikaja Shai. Mimi ninachokumbuka amekuja alikuwa anaenda Toara. Ushanielewa bwana, miezi 3. Baada ya kurudi miezi 3 akafikiri nitaomba nauli kwamba mimi nirudi BK, kwa sababu hatukubaliana kwamba nakuja kufanya kazi. Mimi kuja kumlindia mazingira kwa muda huu ambao yuko kule site. Ushanielewa bwana. Alivyokuja akasubiri kwamba nije nimuombe nauli labda nirudi wapi? BK niendelee na mishe zangu. Ushanielewa? Lakini sikuweza kurudi ndugu yangu, nilikuwa nimeshazama kina kirefu na mtoto mmoja wa Kinyamwezi.
Shikilia hapo hapo. Mtazamaji wa Malula TV, Mnyamwezi alimfanya Wabantu aweze kusahau bwana. So hii hapa ni part 1, part 2.
Malula TV, we believe in change. Asante.